Ambao wameokolewa jana katika tukio la uokozi wa ghorofa ambayo imedondoka maeneo ya Kariakoo hapa mtaa wa Nyamwezi. Bwana brother, kwanza habari yako?
Salama kabisa. Mimi naitwa Hasani Yahaya Mwampamba. Mimi ndio mtu mwenye mwahanga mwenyewe muhusika ambao nilikuwa kwenye ile eneo la jengo mpaka linaporomoka lote.
Pole sana bwana.
Asante sana, asante.
Lakini pia hongera.
Asante sana, tumepona.
Kwanza watu wanapenda kujua kwanza, mfano kwa jengo hilo ulienda kufuata nini?
Mimi ni mfanyabiashara pia kwenye hilo jengo. Mhusika ambao na biashara zangu ziko mle mle, shughuli yangu yote ya biashara inafanyika mle mle.
Ile ni jengo la
Ile jengo lina ghorofa 4 kwenda juu.
wewe ulikuwa unafanya biashara kwenye ghorofa gani?
Mimi nilikuwa ground floor, maana floor ya katikati, achana na underground, floor ya katikati.
Tukio wakati linatokea labda ulikuwa kwenye mazingira gani?
Mimi nilikuwa maeneo ya ofisini kwangu, dukani ndani kabisa, mpaka tukio linaanza mpaka linaishia kwa ndio hivyo kwamba mimi nilikuwa ndani ya duka. Kwa
Ukusikia mtikisiko wakati tukio linaanza kutokea? Maana kuna watu wanasema kwamba kuna mtikisiko ulitokea kabla ya tukio lenyewe, ghorofa lenyewe kushuka.
Mtikisiko ulikuwa mkubwa sana, maana nilivyoona majirani zangu wote wanakimbia wanaelekea upande wa kutokea. Sasa ikabidi na mimi nitabaki kwamba hapa kuna jambo haliko sawa, kwa na mimi nikachukua, nikabidi nibudi na mimi niruke nianze kukimbia. Katika kutendo kukimbia tu kwa hatua mbili sikufanikiwa kupiga hata hatua mbili, kwa hiyo nikajikuta tayari tushanasa kwenye mtego, tuko eneo moja wote.
Eneo ambalo linasa lilikuwa ni eneo la aina gani? Maana watu wanajua jengo likishuka maana yake na vifusi vinashuka. Labda ulienda kujinasa kwenye eneo gani ambalo liliweza kukuzuia wewe?
Kuzuia maana kule sisi kwa kwetu sisi maisha ilitupeleka chini ambapo palikuwa na uwazi. Kwa ile jengo kama juu likaja ikatufunika kwa chini, ambao kulikuwa na nguzo zile ambazo bado zilikuwa bado imara, ambao ni maeneo ya dukani kwangu mimi, japo tulikuwa tumeshuka chini kidogo. Kwa ilikuwa maeneo ya dukani kwangu mimi ambao tukashuka chini kidogo ndio nafasi tukakipata pale. Kwa hiyo tukajikusanya tupo ngapi idadi, tukakuta idadi tukawa kama 26. Uzuri wake mle ndani kulikuwa kuna maji, kwa tukagawana maji tukanywa, tukabidi tuanze kuomba msaada. Tukiwa mle ndani tukabidi tuteuane viongozi, kiongozi awe nani, nikajiteua mimi mwenyewe, nikamwambia basi mimi nitakuwa kiongozi. Basi kabidi tutafute, tuanze kuulizana kwanza wa huku na huku bwana, watafute nafasi ya upenyo wapi kuna mwanga. Wakatambia bwana huku ndo kuna mwanga kidogo tunauona. Tukabidi sasa kwenye ile upande wa mwanga ule, tukabidi tukaombe kule msaada. Tukabidi tufika kule tukaombea msaada pale. Tukatafuta kifimbo ambacho tukaonesha ishara, maana mkono ulikuwa huwezi kupita ile eneo kwanza kabla. Kwa hiyo ikabidi tuoneshe pale kifimbo, tukabidi tutumie kile kifimbo kuombea msaada. Kwa mpaka waokoaji wakafika pale wakaanza kuvunja, tukabidi tu organize.
Kwanza kabla hujafika huko, wakati mpo ndani mule mkasema kwamba mmechagua viongozi kwa ajili ya kusimamia. Sasa mlikuwa mmechagua viongozi wa kufanya kazi gani?
Viongozi ilikuwa ni kwa ajili ya kucontrol ile pressure mle ndani, maana tulikuwa ni wengi. Kwa kila mtu anatamani kutoka, kila mtu analia kivyake. Sasa pumzi ilikuwa ni ndogo. Sasa wewe utalia sana afu mwisho siku tulikuwa watu 26.
Watu kama wangapi? Wanawake walikuwa wangapi?
Wanawake walikuwa 4.
Wanaume mlikuwa 21.
Ilikuwa 21, 22, wanaume 22.
22. Wewe ulipokuwa unatoka, wakati unatoka, kuna watu ambao walitangulia kutoka au ulikuwa ndo mtu wa kwanza kuwaacha wenzako?
Mimi nilikuwa watatu toka mwisho kutoka, maana nilikuwa nishachagua kiongozi. Kwa hiyo tulikuwa tushakubaliana kwamba hapa watoke wembamba, watoke kwanza wembamba afu wafuata wanene. Kwa hiyo eneo lilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo tukabidi wapunguze wale wadogo wadogo kwanza watangulie, alafu sisi tuwe wa mwisho. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo, kwa wakatoka wa kwanza.
Sasa katika taharuki kubwa ambayo ilikuwepo ni baada ya kuna picha yako kusambaa bwana umefariki. Ilichukua muda kama masaa 8 6 hivi ndio watu kuja kuambia bwana Hassan hajafariki, Hassan yuko hai. Wewe taarifa kwamba ya taarifa uliona wapi ya wewe kuona kwamba bwana watu wanasema mimi nimefariki, uliona wapi wewe?
Mimi taarifa hiyo nilipewa na mimi mwenyewe pia kwamba bwana picha zako zinasambaa huku umefariki. Nikamwambia bwana mimi nipo hai. Nikiwa Muhimbili. Nishafika Muhimbili, nishahudumiwa, ndo narudi sasa huko. Ndo watu wananipigia simu zikawa ni nyingi sana. Nikamwambia bwana niko hai. Simu network tu ilikata. Kwa ndio maana nilishindwa kuwasiliana na nyie. Lakini ile picha ile napiga, tumebaki watu watatu ndo tunapiga picha ya makumbusho. Kwa maana picha hii tutapiga ya ukumbusho, kwa ndo tukawa tunaondoka sasa muda ule.
Watu wanasema kipindi upo ndani mule ulipiga picha.
Ile baada watu
Watu wanasema nguvu ya kupiga picha ulitoa wapi?
baada ya kuona kwamba uhakika wa kutoka upo, afu nikawa ni zamu yangu mimi sasa kutoka, kaambia bwana tupige picha. Kwa wengine wote wakalizia. Maana tulikuwa tumebaki watu watatu. Kwa wawili wale tukapiga nao picha, na picha zipo ambazo tulipiga watu watatu wote. Kwa hiyo nikachukua picha yangu kama mimi na ya mshikaji wangu ambaye nilikuwa nayo, nikaweka tu status, nikamwambia basi haina shida, ni watoe hofu bwana, niko okay. Bwana nishatoka huku chini, kwa hiyo ndio ikawa iko hivyo.
Baada ya kutoka sasa umeenda kufikisha hospitali, wale watu 26 ambao mlikuwa mle ndani, mlikuwa wote mmetimia, mmetoka?
Tumetoka wote kasoro 26 tulitoka wote, lakini kule chini kulikuwa bado kuna watu kama wawili. Lakini mmoja alifanikiwa kutoka leo. Alitoka jana, akatoka jana usiku ule.
Wawili hao walikuwa ni tofauti na wale 26.
Tofauti na wale 26 kulikuwa kuna wawili tena ambao mimi tunawatambua sisi, lakini kuna wengine japo walituambia wapo wengine zaidi ya humu, lakini wale ambao tulikuwa tunauhakika nao kuna wawili tu ndio wabaki wapo chini. Kwa upande wa pili sasa, lakini ile ile jengo na mmoja wapo ambao ni mdogo wake tulikuwa naye sisi.
Wakati mpo mle ndani wakasema kwamba mlikuwa watu 26 na kuna wawili walikuwa maeneo yale. Walikuwa kwa maeneo gani hao wawili ambao mlimpenda kuwafahamu kwamba walikuwa wawili?
Maana mmoja ambao ni kaka yake tulikuwa naye akamwambia mdogo wangu tumemwacha nyuma. Alafu kuna mwingine ambao alikuwepo mwanzo kabisa alituambia bwana Hasani kuna mtu tumemwacha nyuma na niita muda mwingi. Kwa hiyo ndio tulikuwa tumemwacha kule nyuma. Akamwambia sasa hatuwezi kuwaokoa tena wale. Wanaweza wakatekenya kitu kule mbele ukashaka jengo limeshuka. Kwa tutoke sisi wengine afu wengine wataokolewa baadaye.
Hao wawili ambao wanasema kwamba mlikuwa mnasikia kwamba wako upande wa pili. Je, umewaona
Taarifa nilizozipata mimi washaokolewa tayari.
washaokolewa wote?
Washatoka.
Sawa, zoezi pia la uokozi linaendelea hapa na leo ni siku ya pili. Kuna watu pia wamepiga simu usiku wa jana, ukapiga simu ndugu zao kwamba wako hai lakini wamebanwa na kifusi hawawezi kutoka. Waendeleze nguvu kwa ajili ya kuwasaidia. Unafikiri hapa ni kwa wewe ambaye ni ulikuwa mle ndani utakuwa unapitia hali ya namna gani?
Amle ndani pumzi ndio inakata na uoga, na especially kama uko peke yako au wapo wanawake peke yao. Issue ndio inakuja hapo, hofu ndio inaowaua wale wa kule chini. Labda ni kuwatoa tu hofu, kama kuna msaada mwingine wa maji kama inaweza kuwafikishia na kuwatoa hofu, basi wanakuwa relax.
Hali ilivyokuwa kwetu pale tumedhibiti. Kwa hiyo usalama uko vizuri na kazi zinaendelea.
Maana hata sisi wenyewe walikuwa wanatupa pressure sana, ilikuwa ni wakina mama ndio walikuwa wanalia muda wote.
Asante sana. Bana, ni Kamanda Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam akitueleza.
Ikabidi tuwaambie ukweli kwamba je, mkikota pumzi tu hatutawabeba.